Nitaenda kuhakikisha kuwa mihimili yetu mitatu inaweza kuwa na ushirikiano, nikimaanisha kuwa mahakama yetu, bunge letu na serikali yetu inaweza kufanya kazi kwa ushirikiano na kuweza kuleta maendeleo katika nchi yetu. Na tunaona kabisa katika nchi yetu kwa sasa kulitokea mtafaruku. Hii inaonyesha kabisa hakukuwa na ushirikiano mzuri kati ya mihimili yetu hii mitatu. Kwa hiyo mimi kama kiongozi nitaenda kuhakikisha kwamba hii mihimili inaweza kufanya kazi kwa ushirikiano ili kuweza kuleta maendeleo katika nchi yetu.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Habari za leo, karibuni tena. Baada ya kukutana juzi, tunakutana tena leo. Kwa niaba ya chama tumewaita tena aliyejitokeza kugombea nafasi ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya Mheshimiwa Ndugai kujiuzuru kwenye chama chetu ni mtu mmoja mpaka sasa hivi, na leo amekuja kwa ajili ya mfumo wa kurudisha, kwa sababu tulitoa ratiba kwamba tarehe 18 ndio mwisho wa kuchukua na kurudisha fomu kwenye chama chetu. Kwa hiyo Bi Maimuna amekuiteni, ametuita ili aje mshuhudie jinsi anavyorudisha fomu na kuwapa taarifa watu amerudisha fomu. Lakini kabla hajafanya hivyo, kwa niaba ya chama naomba nitoe pole kwa wenzetu waliopata matatizo juzi katika soko la Karume la kuunguliwa. Tunaiomba serikali iwatazame wale watu kwa hali nyingine. Ule mfumo wa 10% mapato ya ndani, sisi kama chama tulikuwa tunaomba serikali izuie mapato yale ya halmashauri tano zile, basi wasaidie wale watu kwa kuwakopesha angalau kwa miezi mitatu ili nao warudi barabarani. Haya ndio ya kwetu sisi kama chama. Lakini sasa ndio wakati umefika wa Bi Maimuna kurejesha fomu. Nakupeni nafasi ya kumuuliza mnayotaka, lakini sasa mshuhudie anarudisha fomu ya chama. Tulikuwa tarehe 24 tukutane kama kamati tendaji kwa ajili ya kuangalia waliochukua na kurudisha, lakini kutokana na ratiba inavyojifunga, sababu kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi wa spika, Tume ya Taifa ya Uchaguzi inatakiwa ipate siku 5 kabla ya uchaguzi wenyewe fomu kutoka kwa wagombea kupitia vyama visiokuwa vyama, na maana mgombea asikuwa mbunge. Sasa ukichukua tarehe zinakuwa zinasigana na fomu sasa hivi inachukuliwa Dodoma, makao makuu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hiyo kamati tendaji itakaa tarehe 20 kupitisha jina la mgombea. Atakayejitokeza baadaye, whatever, kama atarudisha kabla saa 6 usiku ya leo, tutakuwa labda na wagombea wengine, lakini mpaka sasa hivi mgombea wetu bado amejitokeza mmoja na ndio anarudisha fomu. Kwa hiyo karibuni kwa ajili ya kushuhudia tunaturudishia fomu mgombea wetu.
Maimuna Saidi Kassim, na kwa swali zuri, uzoefu ninao wa kutosha ndugu zangu. Kwanza kabisa katika safari yangu ya kimasomo nilikuwa kiongozi katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Niliwahi kuwa mbunge wa Chuo Kikuu cha Dodoma ambaye niliweza kuwasilisha matatizo ya wanafunzi wenzangu na kuweza kuyatatua ipasavyo. Vile vile katika mwaka 2020 niliweza kugombea katika nafasi ya ubunge katika jimbo la Kilindi mkoani Tanga. Hivyo nina uwezo wa kutosha na pia nina taaluma ya kutosha kwa sababu pia nimesomea sayansi ya siasa na utumishi wa umma. Nina shahada ya sayansi ya siasa na utumishi wa umma. Kwa hiyo uzoefu wa kutosha ninao na ninaweza hii nafasi. Kipaumbele changu cha kwanza kabisa nitaenda kuhakikisha kuwa mihimili yetu mitatu inaweza kuwa na ushirikiano. Nikimaanisha kuwa mahakama yetu, bunge letu na serikali yetu inaweza kufanya kazi kwa ushirikiano na kuweza kuleta maendeleo katika nchi yetu. Na tunaona kabisa katika nchi yetu kwa sasa kulitokea mtafaruku. Hii inaonyesha kabisa hakukuwa na ushirikiano mzuri kati ya mihimili yetu hii mitatu.
Kwa hiyo mimi kama kiongozi nitaenda kuhakikisha kwamba hii mihimili inaweza kufanya kazi kwa ushirikiano ili kuweza kuleta maendeleo katika nchi yetu. Vile.
Asanteni.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro, Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.